Wafanyabiashara walilazimika kusafiri umbali wa kilomita 90 kuanzia Lamadi hadi Magu kabla ya kuanzishwa kwa wilaya Busega. Lakini baada ya uanzishaji wa wilaya ya Busega ikajikuta haina ofisi ya TRA. Kwa maana sasa imeanza wilaya kwa ajili ya kuleta huduma karibu kwa wananchi, lakini sasa wananchi waliokuwa wanahudumiwa na Magu sasa wamebaki wanaheng kwamba wanahudumiwa na ofisi ipi? Kwa hiyo ikajikuta haina ofisi ya TRA, na hivyo walipa kodi walikuwa wanalazimika sasa kusafiri kutoka Masanza Kona hadi Lamadi umbali wa kilomita 130 na kutoka Nyashimo hadi Bariadi kama kilomita 110 na Lamadi kuja Bariadi ilikuwa ni kilomita 70. Wilaya Busega ina walipa kodi wapatao 611. Kati ya hao 70% ya walipa kodi ambao ni kama 427 hivi wapo Lamadi. Hivyo tukaona umuhimu wa kuanzisha senta hapa Lamadi kwenye walipa kodi wengi zaidi, lakini pia karibu na hizo senta zingine ambazo watumishi wa ofisi hii watakuwa wakienda mara kwa mara kupeleka huduma kwa walipa kodi katika senta za Nyamikoma, Kabita, Nyashimo ambao ni makao makuu ya wilaya, Kalemela na hadi Masanza Kona. Lakini kituo hichi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zote ambazo mlipa kodi yeyote anategemea kuzipata: utoaji, ubadilishaji wa umiliki wa vyombo vya moto, leseni za udereva. Tunategemea kwamba muda sio mrefu tutaanzisha hapa, tutakuwa na mashine ya kuweza kuzalisha drivers license.
Mtu kutoka Masanza Kona kwenda Bariadi anahitaji asafiri umbali wa kilomita 130. Kutoka Nyashimo anahitaji asafiri kama umbali wa kilomita 110. Kutoka Lamadi anahitaji asafiri kama umbali wa kilomita 70. Sasa umbali ule ni mrefu, anapoteza muda, anapoteza rasilimali. Lakini leo tunayo furaha kubwa kwamba tunapata huduma ya TRA jirani kabisa, kiasi kwamba muda wowote, saa yoyote ukijisikia nahitaji kwenda TRA kulipa mapato, unafika kwa wakati na bila kupoteza muda, na rasilimali muda inazingatiwa.
Zamani wafanyabiashara walikuwa wanaona TRA hata wakizunguka barabarani hapo wanawaona kama ni adui. Sasa muondoe dhana hiyo, bali wawe ni marafiki, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakusanya kodi na kodi zinarudi kwenu. Mnatengenezewa mabarabara, mnatengenezewa hospitali, mnatengenezewa mashule. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwa kweli wanahitaji tuwaunge mkono kwa 100% bila kupindisha.
Niwasihi sana wafanyabiashara kushirikiana na serikali kwa kutofumbia macho vitendo vya rushwa, unyanyasaji wa wafanyabiashara, kutokomeza uhalifu na uhujumu uchumi wa taifa letu, pamoja na vitendo vingine vinavyosababisha kupotea kwa mapato ya serikali.
Tumehangaika sana kwa muda mrefu, ilikuwa ni adha kubwa. Ukifika pale utashinda kutwa nzima, mko wengi, mmerundikana pale, saa zingine siwezekane, labda hata unarudi kule labda hata siku 3 ndio ufaulu ndio ufanikishe.
Tumefurahi kupokea huduma hii, maana tulikuwa wakati kipindi cha nyuma tulipata adha ya kusafiri umbali wa kilomita 70 kwenda Bariadi kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo miongoni mwa wafanyabiashara ambao tumepata farijiko kwamba tumepata huduma imesogea karibu.